بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. له الحمد وله الملك وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kuhitimisha tafsiri na tarjama ya surati Yunus biidhnillahi alkarim, leo tutaendelea na sura inayofuatia ambayo ni sura ya 11, Suratu Hud. Tutaendelea na tutaanza mwanzo leo Suratu Hud biidhnillahi alkarim. Tunatarajia tutaikamilisha insha Allah kwa siku zilizobakia, pengine tutaikamilisha insha Allah. Baada ya maelezo haya tutasikiliza tilawa min baadhi alayat fi hadhihi sura, kisha tutaendelea na tarjama insha Allah. اقرأ يا محمود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه. ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Hasbuk, barakallahu fik, jazakallahu khairan. Surat Hud, sura iliyo mbele yetu inaitwa sura hii kwa jina la Surat Hud. Imepewa jina hili kwa sababu limetajwa ndani yake jina la mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Hud kwa takriban mara 5, na zimeelezwa habari zake kwa urefu na jamaa zake, kaumu yake wanaoitwa kaumu ya Ad au Ad ambayo ni kaumu ya Hud. Habari zao zimeelezwa ndani ya sura hii kwa kirefu kuliko sura nyingine yoyote. Na Nabiullah Hud alayhi salatu wassalam ametajwa takriban mara 5 ndani ya sura hii. Kwa sura hii ikapewa jina hilo Suratu Hud, Suratu Hud. Baada ya Yunus, Hud, kisha itakuja Yusuf, katikati itaingia Ra'd, kisha itakuja Ibrahim. Lakini hii ni sura ya Nabiullah Hud, imepewa jina hilo na haikujulikana ila kwa jina hilo tu. Hata masahaba walikuwa wakijua sura hii kwa jina hilo. Uqba bin Amir radhiyallahu anhu anasema, qultu ya Rasul Allah aqri'ni surata Hud wa surata Yusuf. Uqba bin Amir anasema nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nisomeshe au nisomee surat Hud na surat Yusuf. Hadithi sahihi umetaja Imam an-Nasa'i na wengineo katika ashabu sunna, na amesaisha Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala. Sura hii ni katika sura za Makka, imeshuka Makka kwa maana kwamba imeshuka kabla ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hilo ni kwa ijma'i ya wanawazuoni wa Kiislamu, wanawachuoni wote wameafikiana juu ya jambo hilo. Sura hii ina aya 123, aya zake ni 123, na mpangilio wake katika msahafu, kwanza mpangilio wake katika kushuka, sura zimeshuka kwa mpangilio. Sasa mpangilio wake ni sura ya 52 kushuka. Ama katika mpangilio wa msahafu huu ni sura ya 11. Ile sura Yunus tuliyosoma ni sura ya 10, na nyuma yake kuna surati Tauba ni sura ya 9. Hivyo hivyo Al-Anfal ya 8, Al-A'raf ni ya 7, Al-An'am ni ya 6, Al-Maida ni ya 5, An-Nisa ni ya 4, Al-Imran ni ya tatu, Al-Baqara ni ya pili, Al-Fatiha ndiyo ya kwanza katika mpangilio wa msahafu. Kwa hiyo sura ya 11 ni suratu Hud katika mpangilio wa huu msahafu tunaosoma kwa rasmu hii ya Uthman. Sura hii imeteremshwa na imebeba malengo makubwa mawili. Kwanza, kuthibitisha misingi ya tauhid. Misingi ya tauhid na suala la al-ba'th wan-nushur, kwamba kuna kufufuliwa, wengine wasema ufufuo, kuna kufufuliwa baada ya kufa na watu kulipwa. Yote hii ni katika misingi mikuu ya tauhid. Kadhalika utume na risala. Katika jambo la pili, katika makusudio makubwa kabisa ya sura hii ni kuthibitisha au kuweka wazi manhajul anbiya warusuli fi da'wati ila Allah wa fi muwajahati almukaththibin. Inataka kuweka sura hii wazi mifumo au njia ya mitume waliopita katika kupambana na wenye kuwakadhibisha. Kwa hiyo inachora ile njia iliyo waliotumia, na kwenye njia hiyo wapite wanaotaka kufuata njia ya mitume katika jambo la ulinganizi. Katika kuyathibitisha au kuyahakikisha malengo haya kuwa yanatimia, sura ikajigawa katika maudhui mbalimbali, na maudhui zote hizo zinatumikia kwenye lengo hilo. Lakini pia ndani yake kuna fawaidi mbalimbali kupitia hizo maudhui. Tuna mengi ya kujifunza kama ilivyokuwa kawaida ya Al-Qur'an Al-Karim. Ukisoma utaona kwamba sura ina uthibitisho wa kwamba hii Qur'ani yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa Qur'ani yatoka kwa Allah ni uthibitisho wa kutosha juu ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuwa yale yote yaliyoelezwa kuhusu mitume na jamaa zao ni ya kweli. Kwa jambo la kwanza kabisa kuna uthibitisho wa kuitia nguvu hii Qur'ani na kuieleza kuwa yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sura imeelezea masala al-ba'th wal jazaa, tufufuliwa na kulipwa. Ila Allahi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwanzo mwanzo tutaona hiyo. Kadhalika katika yaliyobebwa na maudhui ya sura hii ni bayanu ahwali nnas fi shiddati warraha, kubainisha hali za watu katika hali ya shida na hali ya raha, kwamba watu wanagawanyika au katika hali moja. Lakini sura pia ikataja qasasul anbiya'i, ikazifanyia tafsiri, upambanuzi na yale, yani visa vya mitume na ufafanuzi wake na yale yaliyotokea baina yao na watu wao. Ikaanza na kisa cha Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, ikaelezwa kwa kirefu. Kisha kija kisa cha Nabiullah Hud ambaye jina lake ndio jina la sura hii. Kisha akafuatiwa Nabiullah Saleh na watu wake ambao wanaitwa Thamud, kabila la Thamudi. Thamudi ni watu wa Saleh. Kisha baada ya hapo Ibrahim na watu wake na yaliyotokea. Kadhalika Nabiullah Lut na watu wake na yale yaliyotokea. Kisha ikaja Shuaib na watu wake na habari zao. Kisha ikafuatia Musa alayhi salawatullahi wasalamuhu, na mengineo mengi tu tutayaona katika mfululizo wa darasa zetu hizi. Kuna mambo mengi ya kujifunza kupitia sura hizi, na hasa sura hii bilkhusus, kwa sababu ya ufafanuzi Uliojitosheleza wa matukio makubwa yaliyotokea katika huu ulimwengu huko zamani, ambayo sisi hatukuwa tukiyajua wala tusingeyajua. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, wewe Muhammad ulikuwa huyajui haya wala jamaa zako kabla ya haya ya huu wahi. Kwa hiyo hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuelezea kwa habari za yaqini kabisa kwamba kuna wenzetu huko zamani, kuna mambo yalitokea, kulikawa kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi na hivi. Lau sio kuleta mitume na kuleta vitabu tungekatikiwa sisi, tusingejua chochote huko nyuma, na yapi yalitokea tusingejua. Ilikuwa ni giza tu, hatujui kinachotokea na wala huko mbele hatujui kutakuwaje. Falillahi alhamdu falillahi alhamdu fi al-ula wal akhirah. Baada ya utangulizi huu mfupi, tutaanza kusoma mwanzo wa surati Hud. Na hii ni katika zile sura nne zile zilizoanza na Alif Lam Ra. Tumesema ziko ngapi? Nne. Haya, ya kwanza na surati Yunus ambayo imepita hapo nyuma. Ya pili ndio hii. Ya pili ni hii, sio? Suratu Hud. Ya tatu Yusuf, pia ni Alif Lam Ra. Ya nne Ibrahim. Alif Lam Ra, ziko hizi nne: Yunus, Hud, Yusuf, Ibrahim. Sawa, nyingine? No? Afwan, na sura Hijri. Hijri مثلا Alif Lam Ra, sio? Haya, Alif Lam Ra. Hebu hakikisha. Sura Hijri imeelezea kaumu wa Saleh. Mbona atutia shaka kidogo kama ndio kama ukweli vile. Ni sahihi eh? Ni Hijri ile. Basi itakuwa moja haipo au ziko tano. Tulisema tano sita. Hijri pia imeanza Alif Lam Ra kwa sababu imetajwa kaumu pia hapo. Hijri ni watu wa mataifa gani? Imetaja hapa kidogo. Na sura imeeleza mwenyewe. Sura gani nyingine jamani imeanza Alif Lam Ra? Sio nne tena kumbe. Nimesahau. Sema. Zama nabii. Hata hii pia imetaja Hijri. Mitume pamoja na kaumu zao. Itakuwa tano hizo. Radi ni Alif Lam Mim Ra. Pana mim pale kwanza. Sio Alif Lam Ra. Alif Lam Mim Ra. Aya, isitushughulishe sana. Ziko tano. Ziko tano. Sura zimepewa majina ya manabii. Kuna tofauti gani? Yule amesema sura ambazo zimeitwa majina ya manabii na kaumu zao. Miongoni mwa kaumu ni hii Hijr. Kuna sura gani nyingine ya nabii? Ukiacha hizi nne tulizozitaja. Sura gani nyingine imepewa jina la nabii? Sura Nuh. Hakuanza na Alif Lam Ra. Nyingine Sura Muhammad. Nyingine Yusuf tayari ndio Alif Lam Ra. Yunus, Hud, Yusuf, Ibrahim na Hijr. Bismillah. Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Kitabun, hiki ni kitabu, Uhkimat ayatuhu, kilichobainishwa vyema aya zake. Hiki ni kitabu kilichobainishwa vyema aya zake. Thumma fussilat, kisha zikapambanuliwa, kisha zikapambanuliwa. Yani hii Qur'ani hii ni kitabu kilichobainishwa vyema, uhkimat, kilichobainishwa vyema aya zake kisha zikapambanuliwa. Hadha alquran atqana Allahu ayatihi, hadha alquran atqana Allahu ayatihi fala khalala fiha wala batila wala tanaquda. Thumma buyyinat bil akhbari as-sadiqa wal ahkami al-adila min awamira wa nawahin, kama alivyosema katika An'am, wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilu al-mujrimin. Kwa hiyo fussilat kitabun uhkimat ayatuhu, hiki ni kitabu kilichobainishwa vyema aya zake. Thumma fussilat, kisha zikapambanuliwa. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin, na kwa hakika wallahi tuliwaletea wao kitabu ambacho tumekipambanua kitabu hicho kwa ilmu, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kimepambanuliwa kutokea wapi? Min ladun hakimin khabir, kutoka mbele ya mwenye hikma mjuzi wa habari. Kitabu kimetoka huko mbele za mwenye hikma, min indi hakimin fi tadbiri al-ashya'i wa taqdiriha. Min ladun hakimin, kutoka mbele ya mwenye hikma, khabirin, mjuzi wa habari. Alla ta'budu illa Allah, tauhidi sasa, ya kwamba msimwabudu illa Allah tu. Uhkimat ayatu alquran thumma fussilat lialla ta'budu ayuha an-nasu illa Allah wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Sawa, zimetengenezwa vyema aya zake, zimepambanuliwa vyema aya zake, kisha zikabainishwa au zimebainishwa vyema aya zake, kisha zikapambanuliwa kutoka mbele ya mwenye hikma, mjuzi wa habari, ili msimwabudu ila yeye tu, ila Allah subhanahu wa ta'ala. Alla ta'budu illa Allah, ya kwamba msimwabudu ila Allah tu. Hili ndio lengo. Innani lakum minhu nadhirun mubin, nadhirun wa bashir. Innani, hakika mimi, lakum, hakika mimi, innani lakum minhu, hakika mimi kwenu nyinyi ni mwenye kufikisha. Tutaenda haya maneno ile ndio sawa sawa, lazima tuyataje yote. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir, hakika mimi kwenu ni mwenye kukhofisha, mwenye kuhofisha na adhabu, wa bashir, ni mwenye kutoa habari njema. Hapa lazima tuitafsiri minhu. Innani lakum nadhirun wa bashirun minhu, ndio asili yake. Hakika mimi kwenu nyinyi ni muonyaji mwenye kutoa bishara kutoka kwake. Ndio sawa sawa. Hakika mimi kwenu nyinyi ni muonyaji na ni mwenye kutoa bishara kutoka kwake. Yani mimi habari zangu za bishara ninazowapa na nadhara ninayowatolea ni maonyo ni kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, hayatoki kwangu hayo. Innani, hakika mimi, lakum, kwenu, minhu nadhirun wa bashir, ni muonyaji na mwenye kutoa bishara kutoka kwake. Hakika mimi kwenu nyinyi ni muonyaji, mkhofishaji. Yote waweza kusema muonyaji au mkhofishaji na mwenye kutoa bishara kutoka kwake. Wa anistaghfiru rabbakum, na kwamba muombeni msamaha Mola wenu.
Thumma tubu ilayhi, kisha mtubie kwake. Thumma tubu ilayhi, kisha mtubie kwake, yani mrejee kwake. Wa anistaghfiru rabbakum, na kwamba muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilayhi, kisha mtubie kwake. Yumatti'ukum, atawastarehesheni nyinyi. Yumatti'ukum, atawastarehesheni nyinyi. Mataan hasana, kuwastarehesha kuliko kuzuri. Ametumia mataan, lakini masdari yake hasa hapo ni tamti'an, sawa, kuwaneemesha. Wenyewe wanasema kuna siri hapo, imeambiwa badala ya tamti'an kama mataan, kwa sababu starehe yake ni dhailatun jiddan fi dunya, munqadiya, yani inakusha kwa haraka. Yumatti'ukum, atawastarehesheni nyinyi mataan hasana, kustarehesha kuliko kuzuri, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum. Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuwa ni mwonyaji na ni mkhofishaji, mwenye kutoa bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Makubwa aliyokuja nayo ni kuwataka watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala wasimshirikishe na kitu chochote, na pia watu waombe msamaha kwa makosa wanayoyafanya, wakithirishe kutaka msamaha kwake Allah, na pia watubu. Istighfari kwa ulimi, mtu atamke kila mara akithirishe istighfar, lakini pia atubu kwa moyo wake kwa kukiri makosa aliyoyafanya na kujuta na kuazimia ya kwamba hatarudi. Haya yakipatikana kwa mtu katika moyo wake, haya mambo matatu, huyu ametubu, na huku akikithirisha kuomba msamaha kwa ulimi wake, kwa kufanya istighfar, na ni katika ibada iliyo bora. Lakini moyo nao pia uwe unajuta kwa yaliyoyafanya katika makosa, moyo unakiri makosa yale na unaazimia ya kwamba hatarudia tena makosa hayo. Ukifanya hivyo, mtu akifanya hayo atastahiki kupata haya yaliyotajwa, na katika hayo yaliyotajwa ni kustareheshwa, kupata starehe ya maisha ya dunia mpaka muda uliopangwa, muda maalum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza jambo hili la watu kuomba msamaha na kutubu kwa Allah. Hadithi al-Aghar al-Muzani maarufu kwetu, ambaye ameitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake, ya ayuha nnasu tubu ila Allahi fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, enyi watu tubieni kwa Allah, hakika mimi ninatubu katika siku moja, natubu kwa Allah mara 100. Na pia tukafundishwa sisi hadithi ambayo ndio sayyidul istighfar, kila mara watu wailete dua hiyo wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, kama ilivyokuja katika adhkari zile. Allahumma sayyidul istighfar, kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema man qalaha min an-nahar muqinan biha famata min yawmihi qabla an yumsiya fahuwa min ahli al-janna, wa man qalaha fi al-layli wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha fahuwa min ahli al-janna. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa huo ndio sayyidul istighfar. Mtu kusema bwana wa istighfari zote ni kusema maneno haya: ewe Allah, wewe ndiye Mola wangu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe, umeniumba mimi na mimi ni mja wako, na mimi niko juu ya ahadi yako, natekeleza ahadi yako na waadi wako na viaga vyako Allah, kwa kiasi nitakachoweza, kiasi cha uwezo wangu nitatekeleza lile ambalo nimekuahidi. Basi naomba unikinge mimi na shari ya yale niliyoyafanya, Yale niliyofanya yana shari, naomba unikinge na shari yake. Mimi nakiri kwako, ninakiri kwa neema zako zilizoko juu yangu, kwamba wewe umenineemesha neema nyingi tu na unaendelea kunineemesha na nazihitajia neema zako ya Allah. Kwa hiyo nakiri kwamba wewe umenineemesha mimi na ninakiri makosa yangu kwako. Abuu bi ni'matika alayya wa abuu bi dhanbi, maana yake kwamba na a'tarif, ninakiri makosa yangu. Faghfirli, basi nisamehe mimi, kwa sababu hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayetamka maneno haya, akayasema maneno haya hali ya kuwa ni mwenye kuyakini, atakayesema maneno haya katika wakati wa mchana hali ya kuwa ni mwenye yakini kwa yale aliyoyasema, akafa mtu huyu kabla jua halijazama, akayasema maneno haya akafa kabla hajajua halijazama, huyu atakuwa ni katika watu wa peponi. Na atakayesema maneno haya wakati wa usiku hali ya kuwa ana yakini ndani ya nafsi yake kwa kile alichokisema, akafa kabla ya kupambaukiwa asubuhi, huyu atakuwa katika watu wa peponi. Wal hadith akhrajahu al-Bukhari. Kwa tumepewa hazina kubwa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maneno ukiyatazama yamejaa tauhid, na Allah yeye hupenda kupwekeshwa katika hili. Na kadhalika kuna tadharru na tadhallul kwa mwanadamu, kwa sababu ile kukiri makosa yako kwake sio jambo dogo, na kuzikiri neema zako na neema zake zilizoko juu yako sio jambo dogo, katika mambo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikaitwa sayyidul istighfar. Kwa hiyo katika aliyofundishwa aliyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kubainishiwa kitabu hiki, kama tulivyosoma, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun man min ladun hakimin khabirin alla ta'budu illa Allah. Sawa, innani lakum minhu nadhirun wa bashirun wa anistaghfiru rabbakum, na kwamba muombeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha mtubie kwake, yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma, atawastarehesheni nyinyi kustarehesha kuliko kuzuri mpaka muda maalum, mpaka ule muda utakapofika muda maalum, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, na atampa kila mwenye kutenda wema wema wake. Kila muhsin, kila mwenye kufanya ihsani atapewa ule wema wake. Allah subhanahu wa ta'ala atampa, yu'ti kulli dhi ihsanin wa birrin biqawlihi au fi'lihi au quwwatihi au malihi au ghairi dhalik ajrahu wa thawabahu. Allah atampa kila mwenye kutenda wema kwa kauli yake au kitendo chake au nguvu zake au mali zake, yanayo kwa, atampa ujira wake na thawabu zake. Waman yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Allah atampa. Wa in tawallaw, na kama wakigeuka, fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir, basi hakika mimi ninaogopea juu yenu adhabu ya siku kubwa. Kama wakigeuka, wa in tawallaw, na kama wakigeuka, fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir, basi hakika mimi ninaogopea juu yenu adhabu ya siku kubwa. Amefanya iltifati hapo kwa sababu kwanza alikuwa anawasemesha alla ta'budu man hum antum, sio nastaghfiru rabbakum antum thumma tubu ilayhi antum yumatti'ukum antum, sawa. Wayuti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw, ikiwa wakigeuka au tuifanye kwamba kuna taa moja imeondoshwa, asili yake wa in tatawallaw, itakuwa ndio hivyo. Wa in tawallaw ay wa in tatawallaw, na hiyo itakuwa inakwendana zaidi kuliko kusema kuna iltifat. Naelewa ninachokisema? Wa in tawallaw, kwa asili yake wa in tatawallaw, Nyinyi yani. Hebu tuangalie wanasemaje watu wa tafsiri. Kuna iltifati hakuna. Wayuti kulla dhi fadli wa in tawallaw, ay wa in a'radtum amma da'awtukum ilayhi. Sawa, unaona maneno yamekaa sawa. Kwa asili yake wa in tatawallaw. Na kama mtageuka, wa in tawallaw, na kama mtageuka, fa inni akhafu alaykum, basi hakika mimi ninaogopea juu yenu adhaba yaumin kabir, adhabu ya siku kubwa. Hiyo imekaa sawa kabisa hiyo. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba istighfari ni kitu chenye faida na tauba ni kitu chenye faida, kwa maana ya kwamba miongoni mwa faida zake ni watu kulipwa kheri na kustareheshwa katika maisha ya dunia. Na haya yametajwa katika sura nyingine huko, katika surati Nuh alayhi salatu wassalam, kule imeelezwa habari hiyo. Na pia al-umru yatul والرزق يبسط بالتوبة والاستغفار والعمل الصالح, umri unarefuka, riziki inakunjuliwa kwa sababu ya mtu kutubia na kuomba msamaha na kutenda amali njema. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, maneno haya. Na katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Kwa hiyo vitu hivi vinaongeza umri. Istighfari na tauba ni katika vitu vyenye kuongeza umri. Umri wako unakunjuliwa na riziki yako inakunjuliwa kwa sababu ya istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Kwa hiyo ni katika vitu vyenye kuongeza na kuleta neema, tukithirishe mambo hayo. Wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha. Ndio hivyo, kuna mushkil. Alla ta'budu illa Allah, kwamba msimuabudu isipokuwa Allah. Ndio mushkila. Kama sio tafsiri itakujaje? Usipoifanya an kuwa tafsiria itakuwaje? Sema nikusikie. Sema kwa nguvu nikusikie. Naam.
Saba kwamba watu wakafanya tafsiria kwamba yadullu ala alqawl, tunajua kwamba kuna kuwa
Bila shaka. Bila shaka. Hapa anasema ngoja tuangalie. Turudisha nyuma, ngoja turudi kwanza. Kitabun fussilat, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabirin alla ta'budu illa Allah. Msikilize Al-Alusi anasema alla ta'budu illa Allah fi mawdi' al-'illa للفعلين السابقين على أن جعل أن مصدرية، على جعل أن مصدرية وتقدير اللام معها كأنه قيل كتاب أحكمت آياته ثم فصلت لئلا تعبدوا إلا الله، أي لتتركوا عبادة غيره عز وجل وتتمحضوا لعبادته سبحانه، فإن الإحكام والتفصيل مما يدعوهم إلى الإيمان والتوحيد وما يتفرع عليه من الطاعات قاطبة. وجوز أن تكون مفسرة لما في التفصيل من معنى القول دون حروفه، كأنه قيل فصل وقال لا تعبدوا إلا الله. Kwa masala ya wazi, jambo linawezekana. Sawa, ya kwamba msimwabudu isipokuwa Allah mpaka mwisho wake. Ila Allahi marji'ukum, kwa Allah tu ndio marejeo yenu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Ala fahamuni, innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, fahamuni au jueni, hakika wao wanavipeta vifua vyao au wanavikunja vifua vyao, kwa maana wanaficha, liyastakhfu minhu, ili wajifiche na Allah. Ala jueni au fahamuni, innahum, hakika wao makafiri washirikina, yathnuna sudurahum, yani yatuunaha ala shirki, sawa, wanavikunja vifua vyao, liyastakhfu minhu, ili wajifiche na Allah. Wanafanya mambo ukidhani kwamba yatajificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wanaficha uadui ndani ya vifua vyao, uadui dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaficha shirki. Anna thaniya sudurihim yahjubu an ilmi Allahi ma yakhfunahu fiha. Ala fahamuni, innahum, hakika wao, yuthnuna sudurahum liyastakhfu minhu, wanavikunja au wanavipeta vifua vyao, kwa maana wanaficha ukafiri katika vifua vyao, liyastakhfu minhu, ili wajifiche na Allah. Ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, jueni kwamba wakati wanapojifunika nguo, ala hina yastaghshuna thiyabahum, jueni kwamba wakati wanapojifunika nguo, wakati wanapojifunika nguo zao, wanapojifunika gubi gubi pale, wakapanga njama zao, wasije wakaona Allah hawajui wanayofanya. Ya'lamu ma yusirrun, Allah anayajua wanayofanya siri, wa ma yu'linun, na yale wanayodhihirisha. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo kwenye vifua. Hapa pana maelezo kuhusiana na aya hizi. Kuna wanaosema kwamba maana ya aya hizi zinawahusu washirikina moja kwa moja, na kuna wengine wanasema aya hizi kuna sehemu inawahusu waumini. Sehemu kwamba yathnuna sudurahum, wanavipeta vifua vyao au wanavikunja vifua vyao, yani yatuuna sudurahum ala ma fiha min hiqdin wa hasad liyastakhfu minhu. Hawa ni washirikina hapa, wanajitahidi kuficha uovu wao, kumficha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakidhani kwamba watakuwa wanajificha, wanamficha Allah vile vile. Na suala la au ngoja kwanza niwasomee maelezo ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na ndio maelezo yaliyo kwenye tafsiri nyingi kiasi ambacho ukizisoma baadhi ya tafsiri upata mushkil, hapa panakusudiwa nini? Yaani asifafanue kwa sababu ataja kauli hiyo tu. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na hii kwenye Sahihu al-Bukhari, kana unasun yastahyuna an yatakhallaw, watu walikuwa wanaona haya kwenda faragha, fayufdhu bifurujihim ila as-sama, kwenda khala, yani yatakhallaw, kwenda khala, sawa. Ikawa zile tupu zao zinadhihiri kwenye mbingu, yani wanaona sasa sisi tunakwenda haja huko maporini au kwenye majangwa, alafu tunafunua tupu zetu, Mbingu inatuona sisi. Wa yujami'u nisaahum fayufdhu ila as-sama, pia vile vile walikuwa wakiona haya kuwajamii wake zao, kwa sababu hili litakuwa limedhihirika kwenye mbingu. Fanazala dhalika fihim, hilo kwa sababu ya hilo ikateremka aya hii. Ay kanu yakrahuna yastaqbilu as-samaa bifurujihim wa hali wiqa'ihim, faanzala Allahu hadhihi al-aya ay fil muslimin. Kwa hiyo aya hii imeteremka kuhusu Uislamu, walikuwa wakiona haya wakati wa kukidhi haja au wakati wa kukutana na ahli zao, sawa. Kwa hiyo aya hii imeteremka kwa ajili yao kwamba jamani, si vibaya, kwa sababu hata mkijifunika Allah pia waona. Msione tu mnapofunua nguo zenu mkamwona haya Allah, kwa labda ndio Allah atakuwa waona. Sasa mkijifunika hawaoni, hata mkijifunika pia hawaona. Kwa hiyo mjue hivyo, sawa. Lakini pia kuna kauli kwamba aya hii imeteremka kwa ajili ya washirikina. Washirikina na nini? Wao wanasema sisi tunapojifunika nguo zetu na tukavikunja vifua vyetu tukaficha uadui, Muhammad hawezi kujua, sawa. Kwa hiyo hatajua, sisi tusimdhihirishie uadui, tufiche tu uadui wetu, umeelewa? Kwa hiyo ikaja aya hii kwamba hata mkifunika vifua vyenu na mkikunja mkiuficha uadui katika vifua vyenu bado Allah anajua. Lakini kauli iliyokuwa adhhar ni kwamba aya hii imeteremka kwa ajili ya washirikina wenye kufanya jambo hili, sawa. Kwa sababu ukisoma tafsiri nyingi, vitabu vingi vya tafsiri, nenda katika Jalalain na tafsiri nyingine, utakuta maana mafupi tutaja hivyo. Ibn Kathir kasemaje? Ataja hadithi, hakutolea ufafanuzi wote, maelezo yake yasemaje? Kuna chochote ambacho kisema? Kwa hiyo wao wanavificha, wanaficha ukafiri katika nyoyo zao ili wajifiche na Allah. Hii ndio maana ya aya, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, fahamuni au jueni hakika wao wanauficha ukafiri katika vifua vyao ili wajifiche na Allah, sawa. Ala hina yastaghshuna thiyabahum, jueni wakati wanapojifunika gubigubi nguo zao, au wakati wanapojifunika nguo zao. Ya'lamu ma yusirrun, Allah anayajua wanaoyaficha, wama yu'linun, na yale wanayoyadhihirisha. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye ni mjuzi wa yale yaliyomo katika vifua. Imekaa sawa hiyo. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna mnyama yoyote au hapana kiumbe chochote anayetambaa katika ardhi ila iko kwa Allah riziki yake. Hakuna mnyama yoyote au hakuna kiumbe chochote min adamiyin au hayawanin barriyin au bahriyin au ta'irin au zahifin au kabirin au saghirin illa waqad taqaffala Allahu biqutiha wa ghidhaiha. Hakuna mnyama yoyote anayetambaa katika ardhi isipokuwa iko kwa Allah riziki yake, awe ni mwanadamu au mnyama wa mwituni au wa baharini au ndege au mnyama anayetambaa mkubwa au mdogo, isipokuwa Allah ameidhamini riziki yake. Hata awe kafiri bado Allah atampa riziki, hata awe asi kiasi gani Allah atampa riziki. Ashadhamini riziki yake katika huu ulimwengu, mpaka wale wanyonge kabisa Allah ameidhamini riziki yao. Wayalamu mustaqarraha, na Allah anajua mahali pa kutulizana kwake, kwamba ndege huyu anayepuruka sasa hivi aruka angani anakwenda, lakini atakwenda kutua kwenye kiota fulani, uliopo kwenye mti fulani, mahali fulani, ndio mahali pake pa kutulizana, atalala hapo.
Na huyu binadamu atakwenda kulala mahali fulani, atauweka ubavu wake mahali fulani. Mdudu huyu atalala wapi? Anajua mustakari yake. Wa mustaudaaha, na mahali pa kuwekwa kwake amana, yani kaburi lake litakuwa wapi. Wa mustaudaaha, na mahali pa kuwekwa kwake amana, yani ya'lamu al-mawdi' alladhi tamutu fihi au tudfan, anajua mahali ambapo utakufa au utazikwa mahali hapo, kwamba huyu atakufia wapi, huu mihangaiko yake yote atakwenda kuangukia wapi kwenye kufa. Riziki za waja ziko juu yake, yeye ndiye anasimamia, na kila siku hugawa riziki Allah subhanahu wa ta'ala, na anajua mahali pa kukaa kwako na pa kutulizana kwako, utatulia wapi. Unaki ujanja wako wote utahangaika, lakini utafika mahali utasema ngoja nipumzike. Si kwamba utatembea tu utakwenda, utafika mahali useme ngoja nipumzike hapa, nijilaze kidogo. Hapo pia anapojua kwamba wewe utalala wapi siku fulani na wakati gani. Na akikutaka wewe atimize muda wake aliopanga kwako, basi anajua atakupatia wapi na utachukuliwa vipi. Kwa mahali pa kufa kwako na mahali pa kuzikwa pia anapajua kwamba wewe utafia wapi na utazikwa wapi. Utakufia baharini, utaliwa na samaki au utaliwa na wanyama huko nchi kavu, huko bara, nyikani huko, au utakufia wapi, ajua subhanahu wa ta'ala. Roho yako itatoka wapi, itasalimishwa wapi, na wapi mwili wako utakapozikwa, kipande cha ardhi utakachokilalia hapo, ila yaumi yub'athun. Kullun fi kitabin mubin, yote hayo yamo katika kitabu chenye kubainisha. Kullun, yote hayo, fi kitabin mubin, yamo katika kitabu chenye kubainisha. Mambo hayo yameandikwa katika lawhi al-mahfuz. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Yote anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, na yeye ndiye ambaye ameziumba mbingu na ardhi kiasi cha siku sita. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye khalaqa as-samawati, ameziumba mbingu, wal arda, na ardhi, fi sittati ayyam, katika kiasi cha siku sita. Wa kana arshuhu ala al-ma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Wa kana arshuhu ala al-ma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba viumbe vyote ndani ya mikidari ya siku hizo zilizotajwa, na kabla ya viumbe hivyo kulikuwepo na maji na kulikuwepo na arshi, na arshi ilikuwa iko juu ya maji, na ndio a'dhamu al-makhluqat. Sawa. Hadithi ya Imran bin Husayn radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ambaye ametaja al-Imam al-Bukhari, anasema dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa aqaltu naqati bil bab, niliingia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam nikamfunga ngamia wangu mlangoni. Faatahu nasu min bani Tamim, wakamjia mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa kabila la Bani Tamim. Bani Tamim watu wapi hao? Huko juu waliyemama huko. Wakaja pale, faqal, akasema akawaambia, iqbalu albushra ya Bani Tamim, kubalini bishara enyi Bani Tamim. Qalu qad bashartana fa'atina, wakasema umetupa bishara tayari, tupe bishara, umetupa sisi sawa, ushatubashiria, ushatubadishiria, sasa tupe kama una chochote katika mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hivyo mara mbili. Thumma dakhala alayhi nasu min ahli al-Yaman, kisha wakaingia kwake watu katika watu wa Yaman. Faqala iqbalu al-bushra ya ahli al-Yaman, ikubalini bishara enyi watu wa Yaman. Idh lam yaqbalha Banu Tamim, kwa sababu bishara hiyo hawakuikubali Banu Tamim. Sasa kubalini nyinyi bishara watu wa Yaman.
Qalu qad qabilna ya Rasul Allah, wakasema tumeikubali sisi hiyo bishara ya Rasulullah. Qalu, kisha wakasema ji'naka nas'aluka an hadha al-amr, tumekujia wewe tunataka kukuuliza kuhusu jambo hili, yani jambo la huu ulimwengu huu. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Allah alikuwepo, kana Allah, alikuwepo Allah, wa lam yakun shay'un ghayruhu, na hakikuwepo kitu kingine chochote asiyekuwa yeye. Kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, na hakikuwepo kitu kingine chochote asiyekuwa yeye. Wa kana arshuhu ala alma'i, kwenda kuthibitisha kwamba na arshi ilikuwepo, na arshi yake ilikuwa juu ya maji, na sio arshi, na maji pia yalikuwepo. Wakataba fi dhikri kila shay'in, na ameandika katika lauhi al-mahfudh kila kitu. Wa khalaqa as-samawati wal arda, na akaziumba mbingu na ardhi. Pana ushahidi gani hapo? Pana ushahidi gani hapo? Nimechoka kidogo. Inaonyesha ya kwamba arshi ni kitu cha zamani sana, na haikuletwa tafsiri yake iliumbwa lini na ilikuwaje. Na yoyote anayedai tafasili ya jambo hilo atasema uongo, kwa sababu kama imepambanuliwa kwamba ziliumbwa mbingu na ardhi, kisha ikawa hivi ikawa hivi ikawa hivi, kisha jambo la arshi likawachwa lisipambanuliwe, kudai ilmu ya jambo hilo ni makosa, ni iftira, ni ataqawul ala Allah bighairi ilm. Sawa. Kadhalika katika ayati zimeonyesha ya kuwa thumma stawa ala al-arsh, thumma stawa ala al-arsh. Tumeelezwa baada ya kuumba mbingu na ardhi, sio, na vilivyomo, kisha thumma stawa ala al-arsh. Je, itafaa mtu kuuliza, je, kabla istiwa ala al-arsh alikuwa wapi? Ni swali la kisawa sawa hili? Mbona mnijibu? Yani mazungumzo kisha Allah thumma stawa ala al-arsh, kama aya zinavyosema, kama hadithi zinafafanua, na kama ilivyofahamu salaf katika hili. Sasa mtu akuuliza, kabla istiwa al-arsh alikuwepo wapi? Tuambie sasa. Ni kwanza ni swali la sawa? Si swali la sawa. Kwa nini sio sawa? Haya ni katika mambo ya ghaib. Hayo ni katika mambo ya ghaibu ambayo istaathara Allahu biilmihi. Sisi kile katika jambo tunasimama katika lile ambalo limefafanuliwa kwa wahi. Kile ambacho kisemwa kwa wahi sisi hatutakiwi kukijua wala kudai kukijua. Wewe ukiniuliza mimi alikuwa wapi? Wewe wajua alikuwepo wapi? Ha? Alikuwepo huko kabla wapi? Tuambie. Sawa? Hakuna anayejua alikuwa wapi kwa sababu Qur'an na Sunna haikueleza. Ama baada ya hapo ametueleza kwamba wapi Subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa hiyo arshi ni kiumbe kikubwa, wakana arshuhu ala alma. Na arshi ilikuwa iko juu ya maji kama jahazi. Nielewa. Ndio maana yake? Sio maana yake. Kwa maana arshi iko juu, maji yako chini. Kwa sababu kabla ya kufika kwenye arshi kuna bahari. Kuna bahari na maji. Mbona hatumwagikii maji? Bahari iko juu huko. Kwanza hii ingetuzamisha hii kwanza. Sasa hii tumwagikie, ingetuzamisha hii kwanza. Lakini Allah anaizuia. Sawa.
Na hizo mbingu ziko hapo juu zaelea, zaning'inia, mbona hazianguki? Wewe unataka maji ya kumwagikie wakati mbingu zenyewe hazianguki, zianguke hizi kwanza. Lakini nani anazizuia? Ma yumsikuhunna illa Allah. Ndege wale, lakini na mbingu pia ndio hivyo hivyo. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyezuia mbingu zisianguke, na ndiye aliyezuia ardhi isiwabetue pia, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hivyo masufi wanavyoeleza hiyo ardhi ilivyo, wakati wote za kupinduka. Iko juu ya nini? Wanasema iko juu ya pembe la ng'ombe, namna mtu kaizuia ng'ombe thaur. Alhasil kwamba kuna mambo mengi ya ghaibu sisi hatuyajui, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua uhakika wake, na kuna aliyoyaeleza kwenye kitabu chake na kumweleza mtume wake. Sisi tutaamini yale tuliyoelezwa kwamba ni haki, na yale tunayojua ni haki, na tusiyojua pia hayo ni haki, anayajua Allah yeye subhanahu wa ta'ala yalivyo mambo hayo. Wakana arshuhu ala alma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awajaribu ni nani katika nyinyi mwema kwa matendo. Liyabluwakum, ili awajaribu, ayyukum, ni nani katika nyinyi, ahsanu amala, ni mwema kwa matendo. Wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di almaut, na ukiwaambia hao makafiri, innakum, hakika nyinyi, mab'uthuna min ba'di almaut, ni wenye kufufuliwa baada ya mauti, yani baada ya kifo. La yaqulanna alladhina kafaru, wanasema wale waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, haikuwa hii Qur'ani ila ni uchawi ulio wazi. In hadha, haikuwa hii Qur'ani, illa sihrun mubin, ila ni uchawi ulio wazi. Pamesomwa kiraa kingine, in hadha illa sahirun mubin, hakuwa huyu Muhammad ila ni mchawi aliye wazi. Ukiwaambia kwamba nyinyi mtafufuliwa bwana baada ya kifo, wanakuambia wewe mchawi, au wanasema hii Qur'an ni uchawi. Wala in qulta, ukiwaambia wao, innakum mab'uthun, hakika nyinyi ni wenye kufufuliwa, min ba'di al-mauti, baada ya mauti, yani baada ya kifo. Wenyewe wanasema neno, maneno ya Kiswahili haya likiwa liko kuna tamko la Kibantu na neno lenye asili ya Kiarabu, basi kulitumia katika tarjama lenye asili ya Kiarabu ni bora zaidi kuliko kutumia neno la Kibantu. Kwa nini? Haya, innakum mab'uthuna min ba'di al-maut, hakika nyinyi ni wenye kufufuliwa baada ya kifo. Kifo Kibantu. Innakum mab'uthuna min ba'di al-maut, hakika nyinyi wenye kufufuliwa baada ya mauti. Mauti ni Kiarabu. Kuna maneno mengi kweli kweli namna kwa afadhali, kwa sababu kidogo itakuwa inaendana na ile Qur'ani, lakini hakuna tofauti eh. Kufunga kwenu ni bora, saumu yenu, saumu na funga, funga na saumu, ipi itakuwa khairi na nini? Khairi ni Kiarabu na nini tena? Na bora. Kufunga kwenu ni bora kwenu, bora Kibantu. Khairi. Sio Swahili wajua pia wajua mambo ya khairi. Ni khairi kwenu. Kuna maneno mengi. Lakini hakika hasa hakuna tofauti. Sema inaelekea zaidi kwenye ile maana. Ikisema khairi ni inakuwa imebeba maana yake pana zaidi kuliko bora. Tumebaki katika ile neno khairi lenyewe. Kifo, mauti. Haya. Wala in akharna anhum al'adhaba ila ummatin ma'duda, na tukiwacheleweshea wao adhabu hadi nyakati zenye kuhesabika. Wala in akharna anhum al'adhaba ila ummatin ma'duda, na tukiwacheleweshea wao adhabu hadi nyakati zenye kuhesabika. La yaqulunna ma yahbisu, wanasema kwa kejeli, ni kitu gani kilichomzuia? Sasa tutaletewa adhabu, mbona haileti? Ma yahbisu, ni kitu gani kilichomzuia? Ayu shay'in yahbisu anna nuzul al'adhab. Ala yawma yatihim, fahamuni, Siku itakapowajia wao adhabu. Ala yauma yatihim, fahamuni siku itakapowajia wao adhabu, laysa masrufan anhum, si yenye kuepushwa na wao. Laysa masrufan anhum, si yenye kuepushwa na wao. Adhabu hiyo ikija hakuna malahu min dafi'. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, na kitashuka kwao kile ambacho walikuwa wanakifanyia shere. Wahaqa bihim, na kitashuka kwao ma kile ambacho kanu bihi yastahzi'un, walikuwa wanakifanyia shere. Kile walikuwa wakifanyia istihzai kile kitashuka kwao. Wala in adhaqna al-insana minna rahma, na kama tukimuonjesha mtu rehma yoyote itokayo kwetu. Wala in adhaqna al-insana minna rahma, na kama tukimuonjesha mtu rehma yoyote itokayo kwetu. Thumma naza'naha minhu, kisha tukaiondoa kwake. Innahu la yausun kafur, hakika yeye ni mwenye kukata tamaa mwingi kwa kufuru. Wala in adhaqna al-insana minna rahma, na tukimuonjesha mtu rehma yoyote itokayo kwetu. Thumma naza'naha minhu, kisha tukaiondosha kwake. Innahu la yausun kafur, hakika yeye ni mwenye kukata tamaa mwingi kwa kufuru. Tukimpa riziki tukamkunjulia, tukampa hiki na kile, alafu sisi tukamfilisi, kama ni mali tukaiondosha kwake, akafilisika, ikawa hana hata chakula hana, baada ya kuwa na mali. Au alikuwa na afya tukaiondosha, akawa maridhi, mgonjwa. Alikuwa na nguvu, hana tena nguvu. Alikuwa na jaha na sultan na mtawala, tukauondosha utawala wake. Sawa, ni neema zote hizo na ni rahma. Innahu la yausun kafur, hakika yeye ni mwenye kukata tamaa mwingi wa kukufuru. Wala in adhaqnahu na'maa ba'da dharraa, na kama tukimuonjesha yeye neema baada ya shida. Wala in adhaqnahu na'maa ba'da dharraa, na tukimuonjesha yeye neema baada ya shida, la yaqulan, huwa anasema dhahaba as-sayyi'atu anni, yameondoka matatizo kwangu. Dhahaba as-sayyi'atu anni, yameondoka matatizo kwangu. Innahu la farihun fakhur, hakika yeye ni mwenye kufurahi mno mwingi wa kujifakharisha. Innahu la farihun fakhur, hakika yeye ni mwenye kufurahi mno mwingi wa kujifakharisha. La yasamu al-insanu min du'ai al-khair wa in massahu ash-sharru fayausun qanut wala in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lalhusna. Mwanadamu mjeuri sana. Inna li 'indahu lalhusna falanunabbi'anna alladhina kafaru bima 'amilu walanudhiqannahum min 'adhabin ghalidh. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'a'in 'arid. Allahu al-musta'an. Illa alladhina sabaru. Angalia katika aya kuna faida kubwa. Illa alladhina sabaru, sema illa alladhina amanu, illa alladhina sabaru wa amilu salihat, ila wale waliosubiri na wakatenda amali njema. Yani ile wale ambao wamesubiri katika wakati wa shida na wakatenda amali njema katika wakati wa furaha. Sawa. Ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hao watapata msamaha na ujira mkubwa. Illa alladhina sabaru, ila wale waliosubiri, waamilu salihati, na wakatenda amali njema, hao lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watapata wao msamaha na ujira mkubwa. Pale aliposema ila umma, almuradu ila ajalin ma'lum au awqatu umma, ila majii awqati umma. إلا الذين صبروا مع الله تعالى في حالتي النعماء والضراء والشدة والرخاء. فالفقر والغنى مثلا عندهم مطيتان لا يبالون أيهما امتطوا، لا يبالون أيهما سواء سأي كما وأعربت ما لم تضف وصدر وصلها ضمير الحذف، لا يبالون أيهما امتطوا، Hawa waliosubiri pamoja na Allah katika hali zote za neema na hali za shida, na shida na raha, fakiri na utajiri, kwa wao ni sawa tu. Matiyatani la yubalun, ni vipando viwili ambavyo wao hawajali. Ayyuhuma imtatau, kipi katika hivyo viwili wamevipanda, wote wako sawa sawa, yani hawabadiliki. Si kwa sababu kapata neema amekuwa kiburi au amekosa amekuwa kafiri. Mara kaenda kuombewa kanisani kwa sababu ana njaa, kafilisika, kwa tafuta watu kumwombea. Wako watu wa namna hiyo, hawana subra juu ya njaa. Usikie sijui nani sijui pasta gani kaja naenda kwenda kuombewa nini, njaa au maradhi. Ila alladhina sabaru wa amilu salihat, wale walio na subra hawezi kufanya mambo kama haya ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.